Ni tumaini langu buheri wa afya. Karibu tena kusikiliza muendelezo wa story picha hii iitwayo Nguvu ya Penzi, ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordy Ben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711444410. Tuliishia ikieleza kuwa Marco amemwona mpenziwe baada ya kumsubiri kwa muda mrefu sana, lakini anatambua kuwa hayuko sawa, yaani yuko tofauti na vile alivyomzoea. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwamo sawia sasa katika picha hii ya tatu. Wakati Zuhura akiwa anatoka nyumbani, alikuwa amemwacha mamaye akiwa anajiandaa kuondoka kwa kuhakikisha kuwa wajukuze wote wanakula vyema ili tu asimpe mzigo mwanaye wa maandalizi ya chakula, kwa kuwa alikuwa akifahamu utundu wa watoto hao. Naye baada ya kuondoka ndipo Zuhura alipokuwa amepata nafasi ya kutoka kwenda kwa Marco. Kadri Zuhura alivyokuwa akizidi kusogea ndipo Marco alikuwa akiona alama za uvimbe mwilini mwa mpenziwe, jambo lililomshangaza mno, ijapokuwa hakutaka kuthubutu hata kumchokoza wala kutamka neno mpaka pale alipokuwa amemkaribia kabisa. Vipi kipenzi changu, mbona hivyo leo? Halafu usiniite hivyo tena na usiniite hilo jina Marco. Umeona ulivyonisababishia nimepigwa mwenzio mpaka nimeumia hivi. Sasa naomba tuachane kabisa. Zuhura, nisikilize basi ninachotaka kukwambia, ijapo kwa dakika moja tu. Ina maana umeshasahau ahadi zako zote? Hivyo nadhani nitaishiji bila wewe, na huku tulipanga kuwa pamoja daima. Endapo utaniacha, nitakuwa sina tofauti kabisa na majivu ya karatasi mbele ya upepo. Muda wote nitaishia kupeperushwa nikipulizwa. Kwa nini uniache nikiangamia na kiu jangwani, ili hali wewe uko na maji? Pole kipenzi changu, kwani mimi sio kusudio langu kufanya umie. Najua ni maisha tu. Hili ni jambo dogo tu, mbona tunaweza kuzungumza? Marco alitumia vyema ulimi wake kuhakikisha kuwa nduru zake za firimbi zinaweza kumtoa nyoka pangoni. Wakati huo Zuhura alikuwa amesimama wima akimtazama Marco kwa jicho lililojaa husda. Kisilani alichokuwa nacho kilizidi hata kile cha ukewenza mbele ya mme kipenzi kwa wote. Nguvu kubwa aliyokuwa ameitumia Marco katika ushawishi mbele ya binti yule mchomovu katika mahusiano, hatimaye ilifanikiwa kumlaghai Zuhura mwenye mapenzi ya dhati kwa kipenzi chake Marco. Naye akaingia kingi na kurudi katika mstari ambapo baada ya mazungumzo ya muda yenye kufarijiana, wawili wale walirejesha furaha yao upya kama zamani na kusahau maumivu yote. Kisha Marco siku hii aliamua kumsindikiza Zuhura mpaka nyumbani kwao. Na kwa kuwa siku hii Zuhura alikuwa amemjuza Marco kuwa mama yake na baba yake hawakuwepo nyumbani, basi baada ya kufika nyumbani walikaa nyumbani hapo wakipiga stori za hapa na pale mpaka usiku ukawakuta hapo. Mwisho stori hizo zilifanya tamaa ya kimwili kumuingia Marco ambaye alianza kutamani kula tunda la mpenziwe Zuhura. Zuhura, tafadhali mpenzi wangu, si umesema mama na baba yako hawapo? Basi naomba leo ijapo nidodose dodo kidogo. Unajua mwenzio nishapata mshawasha. Alizungumza Marco kwa sauti ya huba iliyojaa mikwaruzo kiasi cha kufanya isikike vyema masikioni mwa mpenziwe ambaye alikuwa ametulia tuli kumsikiliza. Je, ni nini kitaendelea? Basi usikose picha ya 4. Kumbuka unaweza kusubscribe YouTube channel yangu natumia Danifordy Ben. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.